Na mtazamaji wangu wa Global TV, leo nimekuleta mahali fulani panajulikana kama Ondire Swamp, mahali ambapo panasadikika kwamba hii swamp kama unavyoona ni kama kijani nchi kavu, lakini chini wenyeji wanasema kwamba kuna ziwa ambapo linajulikana kama Ondire Lake, mahali ambapo wanaamini kwamba chini yake kabisa kuna river ambayo inapeleka maji Lake Naivasha. Sasa nimekuleta hapa nikupeleke moja kwa moja ili tuweze twende tukajionee. Ni sehemu ambayo ukikanyaga kwa juu kuna nesa nesa ama kuna tingika kwa Kiswahili ambacho wenyewe wanasema hapa kwamba wenyeji wananiambia unapokanyaga basi kuna tingika, kuashiria kwamba chini kuna maji. Jiunge nami kunifuatilia zaidi kujua kwamba naelekea wapi. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba nakuja kwenye eneo hili, na ukiangalia upande wangu wa kushoto niko na babu hapa ambaye ukipenda huku tunamuitaga Guka, na huku niko na bro ama niko na kaka hapa tukipiga story mbili tatu kuhusiana na Ondire Swamp. Wao ni wenyeji wetu ambao wataweza kutuelezea vizuri kinagubaga kwamba labda ile eneo ni la aina gani, kwa sababu kuna maji na kuna nyasi, lakini kuna maajabu mengine ambayo tutapewa na babu yetu ama Guka hapa, kwa sababu kidogo yeye kiumri anajua mengi kuliko sisi na bro hapa. Habari Guka, uko salama?
Mzuri, ni salama, ninafurahi kwa kutembea,
Unajisikiaje? Unafurahi? Na tutatembea sana. Nataka unipatie shamba hapa.
ndio. Mimi sina la saba, lakini utanipata hapa.
Bas. Bro vipi bana? Uko fresh kabisa. Karibu sana ndani ya Global TV. Labda nikiuliza tu mnaweza mkanipatia historia ya jina Ondire?
Ondire saa venye si tumelelewa saa tukijua ni ilikuwa settlement ya wazungu kitambo. Yeah. So unajua saa walikuwa wameiname Old Lake.
Old Lake.
Eh? Lakini saa Mwafrika naye juu yani jua back in those days yani masomo haikuwa ile ati kwa kila mtu.
Inamshinda.
So akiuliza umefika wapi? Ondire.
Ondire.
Despite saa badala aseme Old Lake, Ondire tu.
Old Lake anasema Ondire.
Ndio.
Ondire mpaka ikakuwa Ondire Swamp.
Ondire ikakuja, yeah.
Tumekuwa tukisikia fununu kwamba hili eneo kuna tabia kwamba ukikanyaga juu inatingika.
Si ndio? Inafanya kama inatidisa hivi.
Inatingika hata kama hakuna maji.
Hata kama hakuna maji kama sasa, bado maji iko chini yake.
Chini yake kuna maji, alafu juu ni kavu.
Chini yake ni juu yake ni nyasi, tena iko kavu.
Nadhani mtazamaji wangu unasikia babu anatuambia kwamba chini ni maji, juu ni nyasi. Ukikanyaga kuna tingika kuashiria kwamba chini kuna maji. Kuna maajabu mengi sana katika ile eneo ambapo nimeamua kukuletea moja kwa moja ili na wewe uweze kufahamu yale ambayo yanajiri kutoka hapa. Usisite kutembea na Global TV kufaidi mengi zaidi. Labda hiyo maji yenye iko chini
Iko chini.
iko mbali kiasi gani? Labda mtu kichimba labda futi ngapi, mita ngapi ndio unaipata hiyo maji?
Kwa chini ya huko chini iko mbali sana, lakini kwa juu sasa wakati ya jua iko kawaida tu.
Iko tu juu kawaida. Kwa hivyo tu, kama futi 5 unapatana na maji, hata 3.
Kama fiti 5 hata 3. Inaendaga vile maji iko.
Basi ni eneo la maajabu sana hili. Hebu tuelezee kwamba nilisikia kwamba kuna wakati watu walikuwa wanakuja wanacheza hapa, kuna wengine walikuwa wanachimba sijui shimo mahali fulani wanaenda kutokea ng'ambo ya pili. Hiyo ni kweli ama ni watu wanaongea tu kuchocha?
Watu walikuwa nasema namna hiyo.
Wanasema ulishi kuona?
Mimi wakati hiyo, lakini wengine walikuwa naona.
Wengine walikuwa wanaona kwamba mtu anachimba alafu anatokea huko mbele.
Waidi wanakuja wanatembea hapa, wanatembea.
Wahindi.
So naye wa kijana waidi wanafurahi. Sasa wanawaja kucheza mchezo kama hiyo. Wanajua wa kijana ni wa kijana.
Kijana ni kijana. Kwa hiyo akichimba ana swim huko chini, anatokea hiyo place nyingine.
Anaigilia, anatokea pale ingine.
Labda hapana madhara yoyote ukifanya hivyo.
Hawa wamesolea.
Wamezoea.
Walikuwa wanazolea. Si wa kijana, wanajua wa kijana ni wa kijana.
Bro, ulifanya huo mchezo?
Hiyo siwezi nikajaribu.
Huwezi ukajaribu.
Hiyo ilikuwa hatarisha maisha.
Mtazamaji wangu wa Global TV, ukiona mwenyewe nimesimama mwanzoni kwa sababu sipo tayari kwenda na hii kitu. Na nimesikia kwamba eti hili eneo wale ambao wakati huo zamani walichimba, kuna ambao walichimba wakazama na wakaenda kupatikana Lake Naivasha. Ni kweli?
Watu wanasemaga hivyo tu.
Wanasema hivyo. Wakati wa jua nikikuja nikichimba nitapata maji.
Hata mimi wakati maji iko chini, sasa hata mimi nashibaga hapa kando tu.
Unachimba hapa kando.
Maji nakuja tu iko hapo.
Inakuja.
Iko hapo tu. Maji ni mingi, chini ni mingi.
Ni mingi sana. Kwa hiyo hapo ukienda vibaya unapatikana Naivasha.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Mtazamaji wangu wa Global TV, kama utakuja kuwa makini kwa sababu hatari ipo. Unaweza ukazama na ukaenda kupatikana mbali zaidi ya hapa. Na ile eneo labda lina ukubwa gani?
Gani hii mpana yake?
Limeenda mpaka wapi?
Sasa hii kutoka hapa mpaka huko ni mbali, ni kama mailo kutoka hapa mpaka huko ng'ambo mpaka huko. Unaona ile manyumba?
Kule?
Sasa hii yote ni palini.
Usishangae kwamba kwa nini nimekuletea hii kitu, ni kwa sababu nataka na uone maajabu ambayo yapo hapa duniani ambayo ulikuwa huyajui. Labda nikikuuliza, kitambo kulikuwa na nyasi ama kulikuwaga ni maji ndo kukakuwa na nyasi?
Nilisikiaga wakati ingine, wanajua wakati hiyo nilikuwa bado uzaliwa.
Ulikuwa bado. Sasa buka yako wa buka.
Mimi nasikia ati nyasi ilitoka ng'ambo hii na ikatoka ng'ambo ile, sasa inakuja inashikana.
Inakuja ikashikana.
Ikashikana.
Kwa hiyo kitambo ilikuwa ni maji tu.
Maji ilikuwa maji.
Kwa hiyo hapa yote ilikuwa ni maji kwenda mpaka ng'ambo, hakuna jinsi ya kwenda, afu nyasi zikakuja polepole.
Inakuja na mea halafu ikashikana.
Ikamea. Alafu watu wakaanza kupita juu.
Wala unawaja kupita.
Useme sikuletee maajabu. Unasikia kwamba eneo hili kitambo lilikuwa ni maji bila nyasi unazoziona kwa sasa, lakini baadaye sasa nyasi zikatoka upande huo na zingine upande huu zikianza kufuatana zikakutana, afu pakafunga. Baada ya kufunga kukawa na ardhi juu yake, sasa watu wakaanza kupita wanavuka. Kwa hiyo utaona ni maajabu ambayo hukuwa yafahamu ama ambayo hayakuwa yanategemewa. Ni maajabu aina yake kwa kweli, kwa sababu hata mwenyewe ndo kwanza nayasikia na nayaona kutoka kwa babu hapa. Mtazamaji wangu wa Global TV, tutahakikisha kwamba tunakuja wakati mwingine wakati wa jua, kwa sababu kama unavyosikia babu anatuambia ni kwamba kwa sasa hivi kuna maji, hatuwezi kuona hiyo venye ina vibrate ama inavyotingika, lakini wakati wa jua tutaona.
Si ndio? Si ndio mtatembea tu
Tutatembea wote, lakini utanionyesha.
Si ndio tutatembea. Si ndio?
Mimi sitaki kwenda peke yangu nije nipotelee huko.
Hapana, tutatembea tu.
Nitakufuata bro, tutembee hapa, si ndio? Mimi nitakuja kama kuna jua kuna shida.
Unajua ina shida.
Kuna shida.
Na labda
Hata wengine wanakata nyasi.
hapa
Si ndio? Wakati ya jua wanakata nyasi, lakini maji iko chini.
maji iko chini. Na sasa labda how deep ni parefu kiasi gani hapa sasa?
Huko chini ni mbali, maji iko mbali.
Kwa hiyo nikienda sasa maji iko mbali.
Hey, si karibu.
Usibanduke kwenye channel yako ya Global TV kuhakikisha kwamba nitakuja kukuletea mwendelezo wa part 2 ya Ondire Swamp, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi ni kwamba kuna maji na hamtu haruhusiwi kwenda katikati kwa sababu atazama, lakini baadaye maji yakiisha panabaki nchi kavu, chini maji ndio yanabaki. Usichoke kunifuatilia Gadiel Richard nikiwa na kuangazia masuala mbalimbali ya maajabu yaliyopo katika hii dunia ambayo ulikuwa huyafahamu. Ni wako yule yule kijana mtanashati katika kukuhabarisha mambo mema zaidi, Gadiel Richard nikikuripotia kutoka Nairobi nchini Kenya.